Procedures and approval processes to get certification.
Wazazi wenye hasira wamefunga shule ya sekondari ya Uteneni katika kaunti ndogo ya Mbooni Mashariki kwenye kaunti ya Makueni na kuondoa watoto wao baada ya shule hiyo kuandikisha matokeo duni ya KCSE mwaka jana. Wazazi hao walilaumu uongozi wa shule hiyo kwa kuendelea kuwa na matokeo duni na madai ya usimamizi mbaya, wakidai kwamba hali hiyo imeendelea licha ya malalamishi ya mara kwa mara kwa mamlaka ya shule hiyo. KTN imebaini kwamba mtahiniwa wa kwanza wa mtihani wa KCSE mwaka jana alipata grade ya C- akifuatwa na mtahiniwa mmoja aliyepata D+. Watahiniwa wanane walipata D wakati 32 wakipata D-, huku watahiniwa 19 wakipata alama ya E. Maandamano hayo pia waliibua wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa wanafunzi kutokana na ukosefu wa umeme kwa muda mrefu.
Sababu hii shule iendelee vizuri.
Because of the grade 10 pupils are reporting, I think it is affecting the running and the maintenance of the school. And that is where we are asking the ministry to speed up as soon as tomorrow so that the school can start running with immediate effect.
Ukiangalia matokeo, watoto hata sijui wamepata hii sijui ni ngapi, ni 20 something, hakuna hata B, ni C minus moja tu, ile ingine ni D na E. Matokeo kwa hii shule hakuna. Principal mwenyewe ukimpatia mashida yako anakuambia uende na mtoto nyumbani, uende ukamsomeshe. Utamsomesha wapi? Na shule iko hapa na ni shule ya community yetu. So hapo ni zamani ilikuwa mzuri, saa hii ni mbaya. Hata ukiangalia michezo anatufukuza, anaambia watoto waende wakachezee na huko nje. Saa zingine talanta ya mtoto iko kwa mpira, na anawaambia waende, wataenda wapi?
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Makueni ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Merisha Witi. Jioni njema.